What's cracking? What's happening, my people? It's me again, Mr. Burudani. Juma DePinbwoy ndo jina la kwangu na hiyo ndo YouTube channel. Nilikwambiaga hapa una subscribe tu, alafu unaniachia kazi ya kukupeleka na rada ya ngoma moto moto jinsi zinavyo drop kutoka jikoni mazee, mahali popote, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni TZ Bongo, iwe ni wapi msee, hapa ndo nyumbani kwa burudani. So unakaa mkao unatulia, si tunakupakulia mabomu tu eh. Ukienda Bongo wanaziita mawe. Eti ameachilia mawe, jiwe la Kinyamwezi. Hatari sana, hapa ndo nyumbani. Kuna mawe moja ambayo imedrop Bongo Uswahilini msee, kutoka kwa Juma Jux. This time round anamshirikisha boy wetu wa mistari za kimapenzi. Huyu jamaa pia, yani when it's come to love songs hajawahi teleza, yuko analengaga ndipo msee, anaitwa Jay Melody. J once again. This time anakuja na bad boy. Bad boy. Anaitwa Juma Jux. Track inajiita I Need You. Yani nakuhitaji, yani nakutaka, yani nataka uwe wangu wa ndani. Unajua Jux na mapenzi msee. Hatari sana. Then siku hizi kuna kitoto kingine hivi ki dark skin vizuri hivi ki natural. Acha na maslay queen. Kitu natural ni tamu msee. Hata Juma Jux anajua na hata wewe pia najua man. So tuache mdomo mwingi, tuache story mingi, tufanye reactions hapa. Ni audio msee, and then audio hii imepewa ma visuals hapo yenye ni kama imechukuliwa na simu ama kamera tudogo tu hivi yani, yeah, ni audio tu yani. Wakati unasikiza ngoma ikubambe pia. Ndani Juma DePin, sikiza track tunaichambua msee. Sawa, let's do this man. Beat noma, beat noma.
It's the kids, baby.
Oh, beat ya S2 Keys anaitwa Zombie. Huyu jamaa yani Saido kati ya wale maproducer wakali Uswahilini Bongo kwa sasa msee, S2 Keys wanamuita Zombie. Hatari sana, anafanya kazi mob sana na wao sio Wasafi. So Juma Jux pia ni kama walifanya na yeye. So sikiza track man. Jay Melody anakuja na verse 1. Sawa? Tuanze.
Oh, J once again, again, kama kuniita niite nitaitika, niwe Kinondoni Mwananyamala Tandika, hata kwa miguu baby, mi haraka nitafika, mwenzako nikikuona moyo wangu unakuita.
Mm. Mm. Okay. Okay. Yaani vijana hawa wasee wa Bongo sauti wamejaliwa nayo. Ni ile sauti yenye ikiingia kwa akili ya mtoto wa kike anakuwa chizi mzee. Sasa mistari za kuwaua, mistari za kunyonga warembo, mistari za kuwaweka chini, yani mistari za kuwashika, kuwanasa na kuwa ziko. Jamaa anamwambia mtoto wa kike kama unaniita, we niite tu nitaitika. Niwe Kinondoni wapi, hata kwa miguu nitakuja faster. Juu nikikuona tu hivi tu, kuonaga tu hivi tu, hatari man. Yani we niite tu. Sasa tuseme huyu mrembo yuko Dar es Salaam na mimi niko hapa Bongo, ni Nairobi, Kanairo. Niko hapa Kanairo nimenyedhe hivi, mtoto wa kike amepiga simu, hello, nataka kukuona huko Dar. Unasikia Kiswahili zao, nataka uje huko Dar. Sasa dadangu huko Dar nitafikaje kwa miguu? We niite. Wabongo na Viswahili msee, enyewe Viswahili zenu ni tamu man. Wabongo mimi itabidi nitembee Bongo kidogo msee. Safi msee. So sikiza Jay Melody, tunaanza upya. Kwambia jamaa kuna sauti na then kwa mtu mistari hapo, mademu hakika watoki, ni kwa Mkapa msee, hapatoki mtu.
It's the kids, baby.
Sikiza. J once again.
Oh, J once again, again, kama kuniita niite nitaitika, niwe Kinondoni Mwananyamala Tandika, hata kwa miguu baby, mi haraka nitafika, mwenzako nikikuona moyo wangu unakuita.
Okay.
Tiwe niite kwako tunywe bia, lakini shida moja tu, usijifanye unioni walai. Hata kama nikipitisha pitisha hivi usijifanye unioni msee, itaniumiza. Sikiza mistari we.
Wo, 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 wo. Niite kwako tunywe bia na tukae mpaka morning na kutania tania.
Twende mpaka morning nikufanyie viutani utani tu. Yani wakati nilikuwa na yeye tunakunywa bia hivi, nakwambia pua yako saa zingine wewe hebu niangalie hivi pua, nishazimia pua ya mtoto wa kike. Yani bora umwambie tu hata makucha ni nzuri, makucha zenyewe saa zingine zimewekwa hivi zinakaa za shetani, umwambie kucha zako zinanipendeza. Hapo sasa ndio umezidisha mwanangu. Next time akikuja kwako utaona makucha zimeongezwa huku hivi, juu unapenda makucha be. Oya. Mtoto wa kike bora umeona tu kitu amevaa. Hata kama amevaa kikitu tu kinakaa sketch sketch, yani kinakaa ovyo ovyo, mwambie tu hiyo kitu anapendeza nayo. Oya, ushamteka, ushamchukua, chukua mtoto uende naye man. Warembo anataka hivyo, bora tu umemwambia maneno matamu, ushamteka msee. Sikiza Jay Melody venye anakoroga akili ya huyu man.
Na nikwambie ukweli tu. I need you. Baby, nikwambie ukweli tu. I need you. Na nikwambie ukweli tu. I need you. Baby, nikwambie ukweli tu. I need you.
Wait fast kabla Juma JUX hajakuja. Umesikia venye Jay Melody amekoroga mtoto wa kike msee? Eh? Yaani anasema hata nikiwa wapi we niite tu nitakuja. Sasa mwanangu we, dem yuko Bongo lakini boy wetu alienda kuperform Ulaya. Sasa atafikaje huko kwa mguu man? Bora tu useme kitu yenye inafurahisha warembo. Damn, man. Kwa sababu anamtaka. Unajua anataka nini? Usistaje saa hii. Tutajua tu akishapata. Akishapatwa atapatikana tu. Sasa hii bado anabembelezwa tu. Bembelezwa tu. Akishaingia anapatwa tu. Kesho utaona unapigana mateke mzee, lakini mapenzi haifai hivyo hivyo. Mapenzi inafaa ianze pole pole, ina grow haraka and then watu wanakaa pamoja mpaka ile siku mmoja wao atatangulia kufa, huyu mwenye amebaki atangojea yeye pia time yake ya kufa ikifika, ya pia aende mbinguni, asipende mtu mwingine. Ndio kivo, sikiza JUX man.
Ndio, yeah.
Sikiza. Yeah.
Kuhusu mapenzi nimeshakuwa sisiki, nimeshakuwa kisiki na hata kung'oka mkitaka sing'oki. Ukweli siwezi kwenye dunia kuishi bila ya penzi lako mwenzako, ntakufa ntazikwa mazishi.
Yo, umesikia? Jamaa anasema ikiwa kwa mapenzi, kwenye hii story ya mapenzi, Wasikii. Yeye amekita kama mzizi yani. Kisiki yani. Hata ukimng'oa hivi ang'oki. Lakini kuna mtoto mwingine, mtoto mmoja tu hivi. Mtoto mmoja tu hivi. Oya, turudie, usiseme nimemwekea maneno msee. Sikiza jokes, asikii kwa mapenzi lakini kuna joka karembo akakasiana kazuri mali safi msee, sikiza.
Kuhusu mapenzi nimeshakuwa sisiki, nimeshakuwa kisiki na hata kung'oka mkitaka sing'oki. Ukweli siwezi kwenye dunia kuishi bila ya penzi lako mwenzako, ntakufa ntazikwa mazishi.
Oya, ni true. Eti bila mapenzi ya huyu mwanamke Juma JUX hawezi akaishi mzee, atakufa, atazikwa, ataoza, story yake ishe juu ya mapenzi tu ya huyu mtoto wa kike eti hataki kumpenda mzee. Oya, mimi nimezizoea, ukienda kwa mtu hivi unaona mali safi mwenyewe, lakini ukimwendea na ringa mara hakutaki, anakuambia kuna mwingine, unamwacha, life yako bado inaendelea tu, utapata mwingine siku nyingine mwenye mnaendana. Saa zingine unataka mali safi na wewe mwenyewe uendane na mali safi mzee, haitakukubali. Achana na hiyo, enda kule mahali kuna type yako, kuna.
Kuna machizi kama wewe wenye mnaendana mzee. Oya, lazima upate wako, kila mtu ana wake mzee. Iwe ni chizi, iwe ni nini, hiyo ndo ubavu wako wenye Mungu alitoa wakati umelala kamuumba naye huyo chizi wako. Pendaneni. Sikiza mistari hiyo.
Nite kwako tunywe bia, kwa maana ukijifanya unioni mi mwenzako nitaumia. Au, nite kwako tunywe bia, na tukae mpaka moni nakutania tania.
Tania.
Na nikwambie ukweli tu,
I need you. Yeah. Kila mtu ana chizi wake, kila mtu ana mtu wake, kila mtu ana mpendo wake, kila mtu ana mtu wake. Ya mapenzi ni hivyo msee. Yanachagua, mapenzi huchagua, si mapenzi hayachagui. Mapenzi huchagua msee. Kila mtu lazima awe na type yake. Yule mtu mwenye mnaendana tayari mapenzi shachagua hapa. Mbona usiende kwa yule mwingine kama uchagui? Eti mapenzi hayachagui. Mapenzi yanachagua wasee. Siku hizi sasa yanachagua mpaka pesa. Kama mfuko imekauka msee. Utaona warembo kwenye picha. Ingia Instagram una double tap ukilike hivi. Wako wengi huko. Wakukula na macho mzee. Sikiza Jux man.
baby, nikwambie ukweli tu,
I need you.
baby, nikwambie ukweli tu, nikwambie ukweli, nikwambie ukweli tu. No, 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 no.
Alafu ukisikiza hiyo beat ni kama S2Kizzy ameiwekea mahadhi ya mapiano kwa ndani tu. Yaani ni kibongo bongo lakini ya mapiano kwa ndani tu. Unasikia ba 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 ba. Zile za Sikiza man, vitu tamu. Boom. Moto kama pasi msee. Juma Jux akiwa na Jay Melody, track inajiita I Need You. Yani nakuhitaji, yani nakutaka, yani wewe ndo wa ndani. Jamaa anasema nisipokuona ama ukisema unitaki, yani mimi nakufa leo, nazikwa leo, naoza leo, story yangu inasahaulika leo. Yani kila kitu leo leo tu, ukikataa hivyo hivyo tu. Ndani ya Juma DePinbwoy. Naitaga Young Vito, the voice of young people, mouthpiece ya mahasla. I'm done and I'm out of here. Lakini tupendane msee. Yeah. Na madharau tuache msee. Kama mtu ana pesa, mpende tu. Ndio hivyo, pesa ukuja na pesa huenda msee. Sawa, bye bye.